Akifunga mafunzo ya wahitimu wa operesheni miaka 60 ya JKT, akimwakilisha mkuu wa majeshi nchini Jenerali Mkunda, Meja General Ibrahim Muhana, ambaye pia ni mkuu wa mafunzo ya utendaji kivita, naye akasisitiza swala zima la nidhamu, uzalendo kwa manufaa ya nchi.
Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuwasababishia matatizo ya afya.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa JKT nchini Meja General Rajab Mabele, Colonel Robert Case, naye amewataka vijana hao huko wanakokwenda kufuatilia mafunzo hayo walioyapata, waweze kuwa na nidhamu sehemu yoyote wanayokwenda.
Popote watakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi mnapaswa mkatumie mafunzo haya katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi, hususani wakati wa
Pamoja na masomo ya darasani, vile vile vijana hawa wamejifunza mafunzo kwa vitendo na hivyo kuwajengea ukakamavu, ujasiri na kujiamini, na hivyo kuwa tayari kwa ulinzi wa taifa lao wakiwa wazalendo.
Mkuu wa wilaya Kibaha Nixon Simon amewaasa vijana kuishi kwa nidhamu na kuachana na mambo maovu ambayo hayatawajenga, kikubwa ni kufuata mafunzo walioyapata jeshini.
Kweli. Kwa hiyo kwenye maisha, ukiwa wewe ni mtu mkweli, ukawa na uhodari, ukawa na utii na uaminifu, utaweza kupambana kushinda kwenye vita vya maisha. Mambo machache. Na hii inanikumbusha kwamba kuna namna nyingi sana za kuharibu maisha. Nyingi, tukianza kuzitaja hapa tunaweza tukajaza vitabu. Ukiwa mzembe, ukiwa mvivu, ukiwa mlevi, ukiwa mhalifu, ukiwa uaminifu au uaminiki, unaweza kuharibu maisha. Kuna namna nyingi mno, lakini kuna namna chache sana za kufanikisha maisha, na ndio hizo tumezitaja hapa. Ukiwa hodari, ukiwa mtii, ukiwa mwaminifu na ukiwa mkweli, utashinda vita vya maisha.
Mariam Songoro, Azam News.